Karibuni sana. Leo ni Friday, bado mi niko mchana. Wengine labda, of course, watu wenye wananifuatilia wengi ni wa from Kenya, maeneo ya East Africa. Najua huko ni usiku sasa. 7:89, 9:36. 9:36 p.m. Sasa mume watch news. Ah, sasa mko sawa. Sasa hamwezi enda enda sana. Saa hizi mume watch news, mumeona vile mambo iko, si ndio? Kujeni hapa sasa tu vibe. Sasa kujeni tu vibe, tu vibe. Kama huja subscribe kwa YouTube channel yangu ukiwa hapa TikTok, na kusihi please ukimbie pale uweze kuingia mahali pale uweze kusubscribe. Yaani, hey, najipigia debe angalau. Najipigiaga debe. Nimefurahi nimekuja tena. Wale ambao walikuwa wamenifuatilia nilikuwa hapa. Sikuwa ni very sure kama nitaingia tena, lakini nimejikuta tu nimetulia. Hapa ni saa 8:37. Nikasema kwani iko nini? Hebu niingie lisaa. Lisaa ama niaje before mlale. Yaani, mi nikipata time nawaambiaga, nikipata ka time hivi naingia. Kwa hivyo kama unataka kufuatilia Wanjiru vizuri, weka notification, kuwa subscriber wangu jamani, tafuta kakitu. Ukuwe subscriber, one time ni enough, alafu uingie group za subscribers, wewe unapata notification pap. Hi Lucy, hi Kashi. Ati Kashi anasema nataka, sitaki mtu mimi nataka kazi. Kazi sina my darling. Sasa kazi nitakutolea wapi? Hapa? Hai, hebu kuja hapa kwanza, tafuta njia. Sasa unataka nikwambie nini? Kama unataka kazi, andika hapo unataka kazi ya aina gani. Mtu mwenye ako na kazi akwambilie. Wewe ufanye due diligence yako. Nilikwambia huku mitandao ni lazima ukae ukiwa mwerevu. Mwerevu, tunaelewana? Ukikuja huku mtandao, kwa mtandao either unatafuta kazi, either ni unatafuta bwana, unatafuta bibi, unatafuta nani. Ujue hii mitandao iko na kila watu wa aina yote. Tunaelewana? Hii mitandao huwa na watu wa kila aina. Kwa hivyo ni lazima we ukae ukiwa mwerevu vile utaishi kwa hizi online. Tunaelewana? Tunaelewana? Sawa. Si unaitwa na mtu na hujui ni wa wapi na anakwambia kuja tukutane mahali. Let me tell you, whether ni kukutana kwa sababu amekuahidi atakuoa ama mtaoana, whether ni kukutana kwa sababu anakuitia kazi, lazima ujue hapa mambo ya mitandao, ufanye uchunguzi vizuri, fanya uchunguzi, fanya uchunguzi. Tunaelewana? Fanya uchunguzi. Na ukitaka vizuri usiwahi kutana na mtu mahali private. Mtu mwenye mumetoana hapa kwa mtandao, please msikutane mahali private. Mi nawaambiaga tu, nawaambiaga. Maana sasa mimi niliamua kutokea hapa na kuwa nikiwaambia mnaweza connect. Tunaelewana? Kwa mitandao. Na unajua nyinyi mnanionaga, si mnaniona? Mimi hata siwaoni, sijui wengine ni wakaragani. Aha. Mnaniona. Ni vile mi niko brave. Wengine hapa hawaezi jitokeza hapa. Ni vile nilikuwaga mbrave. Eni, ndio unaonaga we, hapa najua na deal na watu wa aina yote. Eni, there are some good people, there are some other people who are just passing by. They are there, they are there. They are okay in their own world, but it is social media, guys. Hivyo tu natakaga kuwakumbusha hivyo all the time. Tunaelewana? Yes. Na mimi pia najikumbushaga hivyo. Yes. Yes, otherwise mimi niko hapa, mimi ni Mama Hope, Mama Connection, mimi ni wa kuwavibia hivi, ni wa kupatia nyinyi platform mnaweza kuconnect. I am so happy there are so many people who are coming out. I told you again, the main purpose of this platform, it's a connection ground, especially for those who are willing and looking forward to build, to connect with someone who is serious like them. Yeah, if you're serious, you're going to connect with someone else who is serious so that you can see whether you can vibe, you can align in goals, you can love each other. Mnaweza pendana, mnaweza kuwa marafiki, tunaelewana? Mnaweza agree mjenge relationship pamoja. Relationship.
Relate. Kurelate ni inahusiana watu wawili. Tunaelewana? A relationship si ya mtu mmoja, inakuwaga ya watu wawili and more. So relationship. So whenever we are talking about, thank you so much Asmelda. Smelda. Very unique name there. Asante kwa kuros mimi. Nasema hivi, relationship inahusiana na watu more than two. You know, two and above. Hawezi ita relationship kama ni mtu mmoja tu. Kama mtaungana hapa na mtu na usikie ya kwamba it's like you're just alone, there's no difference. There's no difference. Then that's not a relationship. It is something else. Lakini ukiconnect na mtu hivi, ulikuwa single, uconnect na mtu usikie, this guy, this lady has come in my life. I feel different. There are some things that I feel like they have changed. I'm no longer lonely. I feel loved. I feel helped. Sababu mnasaidiana. Kurelate, mnasaidiana. Eni, si ati usikiage tu uko peke yako. You know there are people who are in relationship, but to talk the truth, it's like they are just alone. You feel lonely. Na hata hiyo ni baya zaidi. Bonifet, asante. Hiyo ni baya. Can you imagine unasema uko kwa relationship lakini ni kama uko alone. Hiyo ni baya zaidi. Maana afadhali wakati uko free. Yaani hakuna mtu unasema uko na yeye, unaweza kutana na mtu na huko mcheke, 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 ama mtu akuitie kakofi uende bila shida. Lakini kama hapa umewekwa na mtu na huyu mtu hakupatii furaha, huyu mtu hamuvibe, huyu mtu hakuna ushirikiano, hakuna kusaidiana. Oh my God, that is a prison, not a relationship. Yes, watu waache kuwekana jela. Me, I advocate for good relationship. Unakuja kwa maisha yangu, nakuja kwa yako. Tunasaidiana kimawazo, tunasaidiana kujenga, tunasaidiana kufurahishana, tunasaidiana kwa kila hali. Unaona? Sasa hiyo ndio relationship. That is what I think is a good relation. Yenye watu wako pamoja na wanasaidiana. Karibuni sana. This is WANJIRU-USA official. Me, I like the camera. Vile nakumbukaga niko kwa kamera sana. Hii na smile. Oh my, na kucheka. Kuna watu wanakujaga hapa kwa kamera unaona wamefrown. Shindo sasa guy, nimemulikwa. Niseme nini tena? Thank you so much, Dolly, Vicky, thank you for sharing this live. Karibu sana, Yune. Asema anataka mzee wa 48 to 60. Yes, kama huja follow host, wewe uko hapo kwa TikTok, unafanya nini? Kama huja subscribe, wewe ambaye uko pale kwa YouTube channel, unafanya nini? Follow the host, subscribe and kujeni, kujeni tuongee, tu vibe, watu wa connect. Nani anataka kushare story yake saa hizi? Nani anasema hii Friday ni yangu? Kwani iko nini? Eunice Wahome, hi Shiro. Sasa mama, niko sawa mimi. Blai, Blaini, fi, we, Blaini. Kai, Maki. Hi Mandabu, uko aje? Mimi niko sawa. Asanti sana. JMN Connection Limited, asanti sana kwa kuwa hapa. Nashukuru sana. Degwa Muhoro, how are you Junior? Kashi, Mimi Shiro sitaki mtu. Oh, nilisoma hiyo. Ulisema wewe unataka kazi. Unataka kazi ya aina gani Kashi? Andika hapo, andika hapo. Huwezi jua mahali baraka yako iko. Sawa, jiandike hapo. Umenifollow? Bora tu umenifollow. Bora tu umenifollow. Kama umenifollow unaweza jitangaza hapo. Ile unataka. Ile unataka. Ukitaka bwana, jitangaze hapo. Ukitaka bibi, jitangaze. Ukitaka kazi, jitangaze hapo. Peana skills zako. Wewe uko aje? Hi Matthew. Gathi, how are you? Matthew, na urudi hapa ujiongee tena Morio. Morio. Eni, utafute type yako. Ama ni aje? Mambo niliwaambia mtu akisema ni kama hamuendanishi, yani haoni kama mnaweza build hiyo, usijali. Anakwambia in short, wewe sioni kama hiyo tunafaa kuwa pamoja. Relationship serious. Usisikie vibaya, we rudi hapa. Oga na urudi.
Useme mimi niko hivi. Imagine utapata tu type yako. Hakuna kitu kizuri kama kupata type yako. Mtu mwenye mtawezana, mtu ambaye atakuwa anakuangalia hivi anasema, "Guy, ni wewe, ni wewe." Mtu ambaye atakuangalia na furahi. Lakini si mtu mwingine akikuangalia anashindwa, "Guy, kwani nilikuwa nimefunga macho? Uu, kwani unaona?" Ah, yes. Mwesh 254. Hi Beriezi. Naona kama uko maeria. Mi unajua nikiona mtu lazima nimuite. Betty ni celeb. We, mi sichezagi na Betty. Namuonaga kwa umbali. Lakini anakuaga sawa huyo Mresh. We, huyo ni mreshi wa kamera, achezagi na watu. Mwesh 254. Fresh ya. Telions, Telions. Asante sana guys, thank you so much for being here. Thank you for liking and loving this. Just being here, just being here, just vibing. Tunaelewana? Ruben Wagari, how are you? Karibu sana. Nani anataka kujiongea? Redia Samuel, how are you? Anasema nataka Morio, niko ready na serious. Redia, ulikuwa hapa siku ingine ama ulijiongea siku ingine ama kwa nini naona kama ulikuwa na sijui kama ulijiongea? Redia Samuel, kwa nini naona kama ulikuwa hapa? Hi, it's Lozi, how are you? Hi Mula, how are you? Yes. Guys, niliwaambia mkiniona live mnakuja kujiongea. Labda sijui kama mtaniona. Unajua hii masaa ya kupatikana haikuwagi mingi. Hello. Kwa hivyo ukiniona nimeingia hivyo unajua, this is your time. This is your time. Let's like this video. Let's tap tap. Let's tap tap. Let's tap tap. Tap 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 tap. Hedi, hebu tupende hii ile video. Hii live tuipende, si ndio? Alafu tu join, alafu tuvibeane, alafu sema kwenye huko. Yaani natakaga watu wanajitangaza pia mahali wako, wanajua, wanajuana. Wanajuana. Hii ni connection. Yaani mnajuana, unatoka wapi? Yaani, Na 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 na. Na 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 na. Haki hizi nyimbo za Kikuyu bwana. Ai, I think after this nitapiga kadhaa. Wĩtagwo atĩa niĩ nani na hiyo ni ya Gatutura. Ah, lazima nitafute nyimbo za Gatutura sasa nizipige. Kuna vile zingine zinakujaga tu. Ruben Wangari, kesho nitakaa kujiongea, niko na deep story. Kesho nitakaa. Kwa nini si saa hizi Ruben Wangari? Kwa nini si saa hizi? Leo ni Friday bwana. Friday. Tuambie story bwana. Kwa nini hautaki kuingia utuambie story? Hao watu wanapenda kusikia story. I am Monica from Kenya. Hi Monica Muthoni, but I work in Dubai. I have one boy. Okay. What do you want, Monica? Yes, you are from Kenya, you work in Dubai, you have one boy. What do you want? Keep talking, keep talking. Lewis Nkoge, karibu sana. Long time. You came, and then after that you went. Why? Kumbe hivi ndio Brookside hukaa. Brookside gani? Kwani ni hapa unaona? Hebu ni unajua wewe unaona tu Brookside. Brookside ama ni hapa? Ni hapa kuna mwanya. Usijali, ukipata wako utaiona vizuri. Mtu huona kenye anataka. Sasa unaona huyo hakuna kitu ingine anaona isipokuwa hii mwanya. Yeah. Holy moly. Lakini ati Brookside. Ah, kwa sababu ya mwanya hii. Usijali. Ntoge, nkonge, ntonge. Ukipata wako utapata Brookside yote. Wachana ya Wanjiru. Mimi hapa, oi, hali. Aji K, thank you for reposting this video. Let me tell you guys. Hapa sinamwambiaga na kuaga na watu wa kila aina. Sasa mtu anaonaga kenye anataka. Tunaelewana? Ukitaka kuona Brookside utaiona. Mwingine anataka kuona mafarabanya. Mwingine anatakaga kuona sijui what.
Yaani hapa unaona tu eh? Utaona kenye yote unataka. I'm telling you. Unajua kwa wengine ni usiku. Na kwanza kama mtu ako lonely anaweza taka tu kuona kenye anataka. Tunaelewana guys? This is WANJIRU-USA official, mama yenu, mama connection. Yaani, Maisha inakuwaga hivyo guys, na hakuna kitu. You look gorgeous Wanjiru. Kwa nini anaona maziwa yako? Mi sijui. I think ni kamwanya ilikuwa hapa. Akasema mambo ya Brookside. Kwa sababu sasa hakuna mtu mwingine alikuwa hapa isipokuwa mi naonekana. Aliona wapi Brookside? Ni mwanya hii iko hapa. Kwa hivyo hivyo ndivyo Brookside. Hukuona kitu, hii ni mwanya. Hiyo ni mwanya tu. Mkoge. Hiyo ni mwanya. Ukijipatia mreshi wako permanent, utaona kila kitu unataka. Hello. Wambui Kagwai, how are you? Mwingine anatakaga kutap tap, eh? Anatakaga kutap tap. Engineer, how are you? Monica Muthoni, thank you for liking this video. Hako ni kajenzi. Yeah, whatever. No, hapa tuseme ni Morio tu. Tuseme ni Morio. Morio ni Morio. Either Gen Z ama Morio wa miaka ngapi, Morio ni Morio. Tunaelewana? Morio sana sana wao huona. Sisi Waresh ni kusikia sana. Sisi tunapenda maneno matamu. Yenye inaweza toa nyoka pangoni. Tunaelewana? Mreshi ukitaka kumuingiza box, anza kumpatia maneno. Ukikuwa na ulimi hapa, ulimi, nyama ya ulimi, unampatia nyama ya ulimi hivi, umemuingiza box. Mamorios ni kuona tu, kuona. Kuona anasahau kama ana akili. Sa akili zinaendaga, alafu after that zinarudi. Yes, they don't think any more longer when they see. Hello. Yes, Mwesh 254, naona niko single Wanjiru but mapenzi naiogopa kama vyenye naogopa mchawi. Oh my goodness. Unaogopa mapenzi? Unawezaje ogopa mapenzi na unailinganisha na mchawi? Shuare, sepeke. Mapenzi ni mzuri. Love is beautiful. Mapenzi ni mzuri kabisa. Haustahili kuogopa mapenzi. Sema unaogopa kitu ingine lakini si mapenzi. Kuna vile unaogopa kitu ingine lakini si mapenzi. Hakuna mtu anafaa kuogopa mapenzi. Labda uogope kitu ingine lakini mapenzi, mm-mm. Mapenzi is beautiful. I'm telling you, ukikutana na mapenzi hivi, kama sisi wote tungekuwa tunajua mahali mapenzi inanunuliwa, tunakimbia, kila mtu angekuwa anakimbia na kununua mapenzi. Hello. Oh my goodness. Yes. Tunaelewana? Mapenzi ni mzuri. Yaani. Kwa hivyo mnanisikia sawa mpaka saa hizi niko sawa, niko gagari. Sawa sawa. Hakuna mtu anataka kujiongea. Hakuna mtu anataka kujiongea. Nimeongea dakika 20 sasa. 20 minutes. Na hakuna mtu anataka kujiongea. Mnaogopa? Nani anaogopa mkono juu wa kujiongea? Kama unasikia kauoga, yani unasikia unapenda kujiongea, lakini uoga guy. Uoga. Ama uko tu lakini hujui nini unaweza sema. Hello? Shalon Mutai, karibu sana Shalon. Unasema, dada nisaidie kutafuta mume kweli. I'm 42 years. Nahitaji mtu ako 50 plus. Hai. Dada Shalon, Shalon Mutai, karibu sana Mresh, 42 years. Mimi naweza kukwambia tu endelea kujiongea, ni vizuri kukaa ukijiongea kwa sababu uko 42, usiende mbali sana 50. Tunaelewana? Sema 42 and above. Sema 42 and above. Na useme unataka mtu wa aina gani. Yaani, kwa sababu the higher you go, the fewer men we get. Are we getting my point, guys?
The higher you go, the fewer men we have. Tunaelewana? Yaani anzia tu miaka yako upande juu. Thank you so much, Matochi, for following this live. Caro Livia anasema nataka mbaba ako 35. What way? Caro. Yaani mbaba wa 35 ni mbaba. Kwani wewe uko miaka ngapi, Caro? Caro, kama 35 ni mbaba, wewe uko miaka ngapi? Suari. Miss Verieba anasema real love is beautiful thing. I'm telling you, ni true love. Yaani unapenda mtu, unapenda mtu tu. Let me tell you, there's nothing good like kupenda mtu tu bure. Unakumbuka hiyo msemo? Mi nakupenda tu bure. Ah, siku hizi mapenzi mingi si ya bure. Hata nakupenda tu bure. Utajiogeresha. Mapenzi mingi siku hizi si ya bure. Hello? Yaani mapenzi siku hizi lazima utoe kakitu angalau ikuwe mapenzi. Sasa hiyo ndio inaletaga shida ikifika hapo. So inakuwa si mapenzi ile sometimes unasemaga mapenzi ya damu, mapenzi yani umeona mtu hivi umemlike. Umemlike tu. Aha. Yeah, mapenzi ingine ni lazima inabesiwa na vile uko. Vile unaonekana. Tunaelewana? Yaani Mwari wa Njoroge, single and searching from 45 years. Karibuni sana. Wale ambao hawaja tap tap hii video unagoja nini? Naona watu wananifuatilia sana, wananiangalia tu. Hai Wanjiru, Geshuji, Gechuje, Gechuje. Si ndio? Yes. Imanishi sasa. Yes. Mora anaambia ni mo watu ni waogo, they are looking for material things. Sasa tuseme aje? That is the world we are living. That's the world we are living. I'm telling you. Ni hivyo tu. Sasa tutafanya nini ingine? Ni ukae hivyo na ukubali na muishi. Eni, wajano, hai Wanjiru nataka mtu from miaka 50 kwenda juu. Kwenda juu. Gai akisiku. Kwanza hizi zote nimesoma ni watu 50 and above. 50 and above. Hapa huwezi ona young thug. Imagine, my young people. Oh my goodness. Ati uone mtu anasema nataka miaka 25 kwenda 30. Hapa. Hapa ni 50. Mwathani Jehova. Aki, remember your people, oh Lord. Remember your people, oh Lord. Because they need people. Eh? They need people. But I'll tell you for true. Wewe kama unaamini kabisa na si mchezo. Imagine siku moja, siku ya siku utapata. Ani Wahu anasema Wanjiru naweza pata kijana mdogo wa miaka 60. Ah, Ani Wahu. Guy, Ani Wahu. Ani Wahu. Ani Wahu. Si wewe Mreshi ulikuwa siku ingine tukaongea hapa juu. Ulikuwa unaitisha wa 50. Ani, ni wewe kama ni mwingine? Kulikuwa na Wahu siku ingine alikuwa tuliongea hapa. Tuliongea hapa alikuwa guest wetu. Ni wewe Wahu? Bado ama? Sema kama ni wewe, sema kama nakumbuka. Ha? Ulisema wewe unataka watu wa babas wazee. Kai. Na wewe uko 20 something. Eh? Ni wewe ama ni mwingine? Oh, yeah. Amesema ni mimi Wahu. Kai. Wahu, sasa unaitisha wa 60? Aki seriously Wahu. I know you came that one life. Eh, kuliendaje? Bado unataka wa 60? Hmm? Leo kuja ufungue. Sasa that time hukuweza kufungua kamera. Unaweza fungua kamera leo? Uniambie vile maisha imekuwa kwenda. Kai. Nimo, mimi nataka na wakunizalisha na asinioe. Naweza pata? Yeah. Angalieni mwingine. Nimo uko how old? Nimo anataka tu nini? Nimo anataka tu abegu. Guy, mambo yenye nitajionea hapa ni mingi. Wabegu lakini wasioane. Nimo. Haya, alright.
I'm telling you. Oh yeah. Chairman KK, naona ukifika yangu unapita sawa sawa tu. Andika tena niisome. Unajua kuna zingine siwezagi kuona maana zinapita tu. Chairman KK. Na Nature anasema nataka wa 50 years. Sawa sawa. Kevo Mapesa anasema I need 40 to 60 years. Wewe. Hey, I'm telling you. Inakuwaga hivyo. Inakuwa hivyo kabisa. Karibuni sana. Today is Friday. Mko aje? Mnaendelea sawa? Maisha inampelekaje generally? Lazima unakaa ukiwa chonjo, unang'ang'ana, si ndio? Ama unaishi? Kalen, ha, thank you for hurting me. Na wale ambao wananifuata, asanti. Kiprono Meja, I see you. Naona tiktok.com, Linet Bogwa, karibu sana Mresh. Mimi nataka jamaa ako 40, 40, I'm 37, niko Saudi. That's Linet Bogwa. Nakumbuka niliona story yako siku ingine. Derek anasema nataka kuoa mimi. Na kuna mwingine amesema nataka Nimo Coolman. Amesema anataka Minimo. Eh? We. Ha. Oia wako ai. Wahu Wanjiru akipita sana akiwa 70 sio baya. Nitakuwa nimempea dawa za roho. Nitakuwa nampea dawa za roho. Kai, oi mwathani. Hadi Wahu, I remember you told us that literally you don't think you are ready to get into marriage. Yaani ulituambia unataka kukaa hivyo, si ndio ulituambia? Eh? Alafu sasa kama unafikiria kama utaoa unataka wa babas wale wa 60 70 years. All right. All right. Jenny, yako imepotea. Unajua kuna vile hi, Milk Shiro, Shiro, how are you? Jenny, Jenny, thank you for following this live. Uodo, how are you? Nimeona yeye tu anatafuta mbegu. Guy, haki hapa ni leo niko na watu. Guy. Leo watu wenye wanaongea. Weh, wale watu wanaongea leo wacha tu. Si ndio? Wale ambao wanaingia wanasema naomba kazi dear, please follow the host, follow me like the black huja follow. Follow me alafu utangaze hapo kazi yenye unataka. Yes, kwa sababu umeingia tu. Follow the host and then after following the host you connect with me. Alafu wewe ujitangaze. Tunaelewana? Kumenyesha nje leo. Eni, ujitangaze hapo. Jitangaze, sema skills zenye uko nazo, sema unatafuta kazi ya aina gani. Tunaelewana? Eni, sina shida. Oh, Fab Grasha. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Oh, how good that it is, man. That gun is so good. Thank you, Fab Grasha. Yeah, I'm crossing my fingers like this, Mresh. I can't wait. Mimi hapa hutakia watu mema. Janet K, Janet JK, hi Shilo. Margaret Wakele, Maggie Simple, Maggie Simple. Oh, karibu sana. Na pale naona watu kwa YouTube. Karibu, welcome, welcome. Like, like, and get to the live chat. Let me know where you are watching me from. Sincerely, I am not even sure how stable it is in my YouTube today. I don't know whether it's the phone I'm using or whatever, because it was showing something. Kalen Mweshi hapa TikTok anasema mimi host na uzanga chapo online za white na brown. Anyone can promote me. Sawa sawa Karen.
Karen, kama uko wapi? Where are you located, Karen? Where are you located? Sema mahali uko wapi? Where are you located? Na watu wakufuate. Kama wewe unajua unapenda kuchapo, I wish you were near me. Guy, venye nakuwaga na shida ya kupika chapati. I wish you were near me, yani nikununuliage. Lakini usijali, usijali. Karen, uko wapi? Follow host guys, alafu jitangaze hapo. Kwani iko nini? Tangaza kenye kama hiyo, that's a very good business. That's a very good business. Nini? Hebu sema mahali uko, alafu watu wenye wanajua
Mtu wa kupika chapo anawapikia chapo, anafanya nini, anajua venye zitawafikia. For follow Karen, for Karen, for Karen Mwesh, mfuate, si ndio? Twende tukisogagaga. Anasema niko Ongata Rongai. Watu wa Ongata Rongai, hai. Watu wenye wako hiyo maeneo ya karibu karibu, hai. Yes, nice. Yeah, watu wanifollow na wafollow Karen. Kama unajua unapenda chapati, mtu wa kupika chapati, follow Karen, Karen Mwesh. Yes, hebu tujue kupromotiana hapa ama ni aje? Hapa si connection tu ya bwana na bibi. Hata ukiwa na kazi yako wenye wanajua kujituma 1 2 3. Yes, yes. Bora tu unifuate. Ukijiadvertise hapa kama hujanifuata nitakublock. Maana unacheza. Lakini kama unafurahia hii platform na unafurahia mimi na platform, unifollow alafu nijitangaze. I'm good to go. Sina shida na hiyo. Maggie Simple. Na nikukutangaza upate makastoma, unakuja unaangusha flower hapa. Eni, mnajua kuadvertise watu hulipwa pesa? Mnajua hivyo? Kuingia tu kwa platform ya mtu akusaidie ujitangaze. Do you know that? Do you know? Do you know? Oh my goodness. Haya, haya. Maggie Simple. Tutakuja akimama. Yes. Yeah. Aha. Follow nani? Nimeona ameweka profile yake chapo hapo. Ameweka chapo. Yes. Masaa ni mzuri hii. Yaani, hi Grado, how are you? Mi pia na work in a restaurant. Huyo ni Maggie Simple. Anyone who wish to have a birthday party gathering, kindly DM me. All right. Mnasikia? Eni, huyo ni Maggie Simple. Muchon. Eni, Kama unataka birthday party nini, mambo kama hiyo gathering, unaweza nini? DM Maggie. Angalia. And I hope you guys, kwanza watu wenye mnajituma, I hope you also learn to advertise on your platform. Ili saizi ukijitangaza hapa mtu anaweza angalia kwa profile yako a connect na vile unasema. Tunaelewana? Very important. Yes, Jose anasema natafuta job ya driver. Niko Nairobi sasa, kama wewe unaweza nifanya driver wako. Huyo ni Jose. Jose ako hapo. Jose ako hapo anasema yeye ni driver na anatafuta kazi ya driver. Kama uko maeneo ya Nairobi unaweza taka driver wako, Jose ako open. Yes. Hello, wenye wote wananifuatilia na unajua unataka driver, driver ako hapo anaitwa Jose. Tunaelewana? Sawa sawa? Umpatie kazi, mpatie kazi. Eni? Mwesh 254 naona mnaongea na Nimo hapo, King of Udaku mnaongea na Mola. Yes. Msijali, Jukas wanakuaga everywhere. It's so unfortunate, lakini the thing is, we are still building our platform here. And all I know, once people start seeing, especially the fruit of this connection ground very soon, because saizi kuna watu wanafanya harusi. Kwanza, if I'm not wrong, I think niliona kuna harusi moja watu wanafanya hii Sunday. Na hao watu, hiyo watu, hiyo kuconnect yao ni kama ilitoka tu hapa. Maana nakumbuka huyo Muri akinifikia siku moja akaniambia nimtafutie. Tunaelewana? Host wazazi wangu wananiuza utaninunua Mokeira.
Oh my goodness. Wanakuuza pesa ngapi? We, sitaki kununua watu. Haijai. Yeah, so I know there are people here who wonder whether this is serious, very serious. It is serious, by the way. I know of people now. I have seen like about three to four people whom I have confirmed Arusi, dowry, negotiation between now and December. Let me tell you guys, just from here. And it all started, by the way, the first video I did, I don't forget, I can't forget. Las Jaimo, how are you? Host waulize nani anataka mulasta. Wewe. Mulasta. Mulasta unafanyaga nini, Las Jaimo? What do you do? Sasa nikuulizie. Unajua watataka kujua mulasta anafanyaga nini? What do you do? Do you do the lastas or what do you do? Mm-hmm. Yes. Huh? What do you do? What do you do? Hmm? Haki kuna vile hii YouTube yangu sijui kama hata naonekana. Hebu nitengeneze hii. Unajua kuna watu waliona Brookside na hii kitu ina shida ikiteremuka, sasa mnaona cleavage hapo. Cleavage inaonekana, watu wanafikiria ni Brookside wengine hapa. Mama Connection. Mimi ni mama. Mtu akifika miaka ingine hajaligi sana, anaishi. You live. Eni, hey, kuishi ni kuona mengi wa jameni, ama ni aje? Kuishi ni kuona mengi hii dunia. Wakati unaishi, wakati unajionea mambo, wakati unakubana na haya na yale, hii unaona umejump kwa one handle to another. Let me tell you, hiyo ndio inaitagwa experience, life experience. Yes, yeah. Hebu wewe nyama, sijui wewe kulingana na miaka yenye uko nayo, nataka uangalie nyuma. Kama uko below that, wewe bado. Lakini kama uko that now and above, start looking back and see how far you have come. Na zile hurdles tayari umejump. Zile breakups zingine zimekuwa labda in your life in one way or another, umehave kujump. Na uko hapa tu. Si ndio? Eni. Mm? Mm-hmm. Jose anasema bado anatafuta kazi ya driver na ako Nairobi area. Tunaelewana? Yes, Jose ni driver na anatafuta kazi ya driving. Kama unataka kuwa na personal driver, Jose ako hapo, unaweza mfuatilia. Ama ni aje? Yes, nimesema unaweza jitangaza hapa as long umefollow host. Nikiona ukijitangaza bila kufollow mimi, unaenda. Mora anasema I'm not yet 30 but I have gone through worse. Not yet, my darling. Not yet. Not yet. I'm telling you. Hi Dr. Mushiri. Dr. Mushiri, si ukuje utusalimie bwana. Kuja utusalimie kidogo. Uko aje? Kuja utusalimie. Tuambie kuko aje. Ha? Tuambie kidogo. Unataka kukuja? Let me know kama unataka nikuap. Utusalimie kidogo kama uko in a position. Yep. Mora, bado hujaona. Wewe unafikiria umeona kwa hiyo miaka uko nayo. I'm telling you, wait. By the time you hit my ears, 40 and above, you will know for sure Wanjiru told me I had not yet seen, because you'll have seen a lot. I wish you could know all my story. Don't worry, my darling. Don't worry. Yes. I am trying to get your story. I try to get your story. I know you've had some breakup here, there. Yes, but let me tell you, it's good for those breakup than marriage. And I said that during the day. It's better you realize somebody is lying to you now kuliko uingie kwa marriage wakati umegongwa moja, mbili, tatu, ushagage guy, nilijikuta hapa aje. Yes. Are we together? So you're good, you're good. Wewe bado, wewe ni mresh, wewe uko sawa, wewe unajielewa, uko sawa na usijali. Eni, usijali, utapata mtu. Endelea kufanya what you're doing. Yes. Yeah, all I can tell you, life, we are in this life to keep learning. Every time we are learning, Whenever we go through an issue, we are learning. Yes. Yes, Mola, you are strong and you will keep learning. I'm telling you. Yes, you still have a long way to go, my darling. So, what I can tell you is keep going, keep strong. Yes, because you got life ahead. I'm telling you, you got life ahead. Yes. If every one of us here would open up, if our life books would open up like this, and we share each one, whatever, every person here has a story. That's all that I believe. I always believe every person has a story to tell. Yeah, some of us, you see, some of the people you see in the social media, yeah, looking so good. Everyone, if they can open up their life book like this, you would say, okay, fine. I thought I'm to the worst. No, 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 no. I think I'm good. I'm good. Yes, so all I can tell you is that, guys, let's keep learning, let's keep learning, and let's keep going. Yeah, it is never easy, and every person has a story, and every person's story to them is a hell. It's a hell to some extent. No good story sometimes. Are we together? Yes, and every person feel their pain pretty much. Yes. Yeah. Your story may not be a story to someone else, but you feel it and you know it and you live it and you understand it. Hello? Yes. But every person, what I came to learn with this life, always remember every person when you see us walking around here, oh my goodness, watu wana mastori. There is no glory without a story. I like that. Cicelyne. Cicelyne. That's very nice. There is no glory without a story. Take that, guys. Take that. Hakuna nini? Glory without a story. Guys, watu wa subscribe YouTube ya host. Asante sana King of Udaku. Ah, thank you. Thank you for reminding them they really need to do that, you know? They really need to do that. Please go to YouTube yangu musubscribe. Bado inaitwa WANJIRU-USA Official. Kuna mtu ananiangalia hapo. Sijui kama niwe King of Udaku ama ni nani. Lakini naona kuna mtu anachungulia. Eni. Ya mimi imagine mapenzi huwa hainipei stress, naogopa kusota. Huyo anaitwa Anne Wahu. Yes.
Mommy, I want some pizza.
Yes. Okay. Okay, you wanna shh. Let's go. Let's go. I come home for you. Oh bye. Munasikia? Are you getting, guys? Thank you so much, Ajur. Kila mtu ana story yake. Kila mtu ana story yake. Kila mtu anakuwaga na story yake. King of Udaku anasema anajiita Edward Mwangi. Asante sana Ajur for the 15 Wanjiru hearts. Ooh. Asante sana. Kwa hivyo every time you see people, let me tell you, never think that your story is the worst. It's only that some people will not even talk. They will not say anything. But I gonna tell you the truth. If we were all of us to open our life book, kitabu cha maisha yetu. Oi, ukiangalia useme hapana, hiyo nimekataa. Hebu kwanza nikae mimi nikiwa mora, nitahado yangu, nitahado yangu. Ama ni aje? Yes. Thank you so much for being here. Thank you for those who are here for the Friday. Inaitagwa nini? Sasa hii nitaita aje? Nitaita Friday Inspiration. Friday Inspiration. Karibu sana Ken Galgalo, I see you. King of Udaku anasema host na kuwatch na account inajiita Edward Mwangi. Oh, really? Ebu ingia hapo unini? Ebu ingia hapo YouTube host. Ah, nani? King of Udaku, ingia hapo kwa live chat useme hi. To some extent I don't know how my YouTube look like today, but it's okay. I don't know whether I'm audible enough. Really, I don't know. Kwa YouTube maana reception yake haikuwa mzuri, sijui ni simu ama nini. TikTok inajaribigi sometimes is a bit strong.
I hope mnanisikia guys. But I can tell my reception today looks like a little weak. Guys, continue to like the video. Ifanye strong. Ifanyeni strong. Ifanyeni strong. Wale ambao wanaingia YouTube, get into the live chat. Say hi. Let me know where you are watching me from because I can't tell. I hope even it's working well. Right? Guys, it is 3:21 p.m. here. Asanteni sana. Ndio naona watu wameanza kuingia ingia. Tutakuwa hapa up to maybe a few minutes. Then niende. At least me, I'm available. You know, I'm happy that I am available. I'm here, guys. Yani, maana haitakuwaga hivi maybe the days to come, who knows. Na wakati nimepata time nataka tu kukuja tunaongea, tunaispiana. Guy, kuna kitu kama hiyo. Inspiringiana. Okay, we inspire each other. Each other. My goodness. Hey, hello, Lady Tongi. Tongi. Hi John Kigo, how are you? Karibu sana. Karibuni sana. AI inasema a motivational talk on life stories and personal growth. Share your story. Hiyo ndivyo AI imesema. A motivational talk on life stories and personal growth. Share your story. Kwani iko nini? Ni Brian FM anasema 29 years old. Na Mama Taji uko US wapi? Mama Taji uko US wapi? Mi niko New York. Na wewe uko wapi Mama Taji? Mama Taji uko state gani? Unajua nikiona watu wa US lazima nawaandika hapa. Nakuaga na kakitabu hapa, majina iko hapa. Kidogo kidogo tunakuigiza hapa ili tuende tuweze kujuana. Si ndio? Mama Taji. Mama Taji uko US wapi? Hebu niandike jina lako. Uko US state gani? Na uko single na searching uko miaka ngapi? Hiyo lazima mimi nikiona mtu wa US lazima namuuliza. Tunaelewana? Wilson Musera, nimegeithika sana, nimesalimika. Florence Jerry, karibu sana. Mwesh, asanti kwa sababu ya kunitumia ua. Oreche 15, aria Gikuyu wahota kununuha ona itheru. Wahota kununuha ona itheru. Oreche, umekuja? Eh? Hujai rudi tena since when? Tulikuwa na wewe Saturday, either Saturday night, yeah, if I'm not wrong. Almost a week ago. Tulikuwa na wewe. Hebu kuja Oreche nikuulize kitu hapa juu. Hebu nikutafute. Oreche, tuma request uongee na mimi please. Nikuulize kitu. Lazima tuna nini? Tunaulizana maneno.
Hi,
Hey, how are you?
I'm good.
Hey, unaendeleaje?
Siendelei, I'm stagnant.
Ate you are stagnant. Kai.
Right.
Lini?
Umeona demu wa kwetu.
Hapa.
Eh,
Anaitwaje?
Mama Taji.
Gai, Mama Taji ni wa kwenu?
Eh,
Kwenu wapi? Kishagi?
Ohio.
Oh, yeah, amesema niko Ohio. Unamjua?
Asituangushe hii live. Tuseme leo tumesaidikana.
Ate tuagushe, muagushe live.
Eh,
Muagushe live aje?
si sawa tuende mimi na wewe na Mama Taji. Story ishia hapo.
We Mama Taji nifuate bwana. Hebu ni tuforiane hapa saa hizi Mama Taji. Hi? Na ukuje utusalimie Mama Taji kama unaweza. Ninakutumia invite saa hizi. Sasa kama Oleche mnajuana na Oleche anakuaga wa hapa. Eh?
Okay, si kujuana as such, ni venye tu nimeona venye ameandika so nikajua. Tunaweza juana ndio namaanisha.
Okay. Mama Taji.
Right.
Mama Taji ingia, unaweza jipatia. Uko single na searching serious. Hii we. Mimi niliwaambia hii maneno inakuaga mzuri. Mama Taji ingia haki, fungua ka nini? Fungua kamera. Oleche, hebu fungua kamera akuone.
Niko job.
Uko job.
Eh.
Mimi sitaki kufungua kamera.
Kwa nini?
Mi sitafuti mtu.
Utafuti?
Oh yeah.
Hapana.
Uko na mtu?
Hai Sulu.
Eh, mi nimeolewa.
Ah, umeolewa.
Mm.
Mresh alikuwa amefikiria ameangukia.
Back to factory settings. Haidhuru.
Atapata tu.
Atapata.
Mm.
Uko Ohio wapi, Mama Taji?
Oh.
Niko Ohio, Dayton.
Oh, Dayton, Ohio. Oh, okay.
Mm.
Uko mbali, niko hapa Cincy.
Oh, Cincinnati.
Yep.
Ni karibu na kwetu.
Yep.
Mm. Wow. Nice. Very nice. Thank you, Mama Taji, for being here.
Mm.
Yes, na kufuatilia sisi.
Okay.
Yeah, very nice. Tunapenda watu hata wenye wako kwa kina ndoa.
Oh,
Maana wao hu encourage watu. Umekuwa kwa kina ndoa kwa miaka ngapi?
11 years.
Really?
Oh God.
Mhm.
Hey, 11 years na mtu mmoja.
Mhm. Eh,
Guy, umewezaje? Hebu patiana uhondo hapa.
na mtu mmoja.
Eh?
Nimeweza tu, sitafuti vitu zingine kando kando.
Hautafuti side side, no?
Hapana.
Eh?
Nilitosheka tu na huyo mmoja
Eh,
mpaka saa hii.
na haupangi hata kumwacha.
Sipangi.
Ah, hiyo ni poa.
Labda kifo.
Na yeye akiulizwa anasema aje?
Yeye, yeye ndiye hapangi kabisa.
Eh. Oh.
I love that. I love that. I really love that. Eh, sasa unaweza patia watu tip moja ya kukaa kwa kina ndoa na unasema you are there. You can tell people marriage works.
Waache mambo mingi juu ukitafuta shida unapata tu.
Mm. Ate what?
Mhm.
Ate wakitafuta shida wataipata.
Wataipata, ukiitafuta unaipata. Na ukiacha mambo mingi unakuwa sawa, uko sawa, stress huna, huna vitu mingi kwa kichwa unafikiria.
Sasa hebu tupatie mfano.
Hupigwi.
Unasema mtu akitafuta shida, hiyo ni nini sasa? Hebu tupatie mfano kulingana
Si kuna watu wanajitafutianga mashida.
Kwenda kwa simu za wenyewe, hiyo ni moja.
kama gani?
Unafuatilia mtu ni kama ulimzaa.
Good, there you go.
Mm.
All right, endelea. Aha.
Okay, mimi ni amani tu nakuanga nayo.
Eh,
Sijiingizangi kwa vitu hazinihusu.
mm.
Tafutangi mashida, nafanya part yangu na mtu mwingine na huyo mwingine anafanya yake, tunaendelea.
Wow.
Na niko sawa kabisa kabisa.
Wow. I love that. I really love that. Unajua ni ukweli. I really love that.
Mhm.
Let me tell you, naambiaga watu marriage can be easy but it can be also terrible and hard. Vile tu unataka ikue.
Mhm.
Eh? Vile tu unataka ukitafuta shida, I love that. Hiyo sitasahau. Ukitafuta shida utaipata. Guys, did you hear that? Mm? Mm? Ukitafuta shida utaipata. Utaipata kwa marriage. So wewe tu kaa, sometimes just live. I love it. I seriously love it. Si ndio watu wa...
Mhm. Mimi hata tulikaa 9 years hatuko pamoja, ako huku na mimi niko Kenya.
Wow.
Nikakaa 9 years ndio nikakuja. Lakini imagine sikuwahi kuwa na shida.
Na home ni wapi, Mama Taji?
Sikuwahi taka kujua vitu mbaya. Kwa nini watu wanatafutanga vitu mbaya?
Home ni wapi hasa?
Ukikosa tu mtu kwa simu unafikiria kitu mbaya.
Mm-hmm.
Huwezi fikiria labda ako kazi ama ako wapi, unafikiria tu vitu zingine zinakupea stress, zinafanya uongee vibaya, zinafanya unajipea tu stress bure.
Mm. Mm.
Mm.
No wonder ulikuja na umetulia tu.
Si uniulizie kwa ni wapi tafadhali?
Nimetulia mimi.
Ushago.
Ni wapi umetoka kaunti gani, Mama Taji?
Hapa mi si Mkenya, mi ni Mrwanda.
We ni Mrwanda?
Oh no.
Lakini nilikuwa Kenya.
Na Kiswahili ni kaa ya Kenya.
Uliishi, yeah, wanaongea Swahili vizuri.
Nimekaa Kenya sana.
Umekaa Kenya?
Kutoka 2014 nilikuwa Kenya. Na nimekuja huku 2025.
Mimi 2014 nilikuwa Nyabugogo. Nilikuwa nauza mafuta Nyabugogo.
Na ulikuja lini?
Ai.
Mm?
Nilikuwa Kigali hiyo mwaka nikiuza mafuta. Maybe tulipitiana kwa njia.
Oh, wewe.
Eh, nilikuwa nimeishi Nyabugogo for 6 years.
Oh,
Yeah. Kwa hivyo tulipitania kwa njia. Ila pale Katuna ukikuja na mimi saa nikiingia.
Sasa Oleche, umesikia?
Nilikaa huko.
Oleche, tafuta Muroda.
Yes.
Umesikia wanajua, usitafute shida. Usitafute. Ui, Wakikuyu wetu hai, Wakenya wetu hai.
Yeah.
Oh my goodness. Waache kutafuta shida maana utaipata. I like it. I like it, Mama Toby.
Watu wa kwenu wanakuanga na drama mingi.
Okay, mwenye amekuwa ni Mkenya ama ni Mnyarwanda?
Wanakuanga kuna rafiki yangu tulikuwa tunakaa na yeye.
Umeolewa na Mkenya ama Mnyarwanda?
Mwenye ameki. Aha.
Mkenya, Mkikuyu.
Eh,
Kalua.
We nilijionea mambo. Aki na huyo mzee hakuwa mbaya. Ni mzuri kabisa, mi sikuona akiwa na mambo mingi.
eh,
Lakini bibi yake,
eh.
we
Bibi ya nani tena?
nasema jirani, mtu najua, kuna mtu najua wa Kenya.
Eh, eh.
Nimesema wa Kenya ndio wanakwanga, yani wengine si wote wanakwanga na mambo.
Nduta hai.
Ehe. Sasa unasema jirani wako mmoja ni watu wawili wa Kikuyu wameoana.
Ehe. Ni watu wawili wa Kikuyu wameoana.
Eh.
Enyewe uma. Alafu nasikia mpaka ananyonyesha kona katoi hapo. Amebarikiwa.
Ajur. Alright, yako hapa. Kai, Ajur. Hiyo ni successful long distance. Sasa ati mulika 9 good years
Yeah.
mkiwa long distance.
Mhm.
Eh?
Eh,
From 2014 to
2025.
ulikuja 2025.
Mm.
Wow. Wow. I'm so proud of you.
Na mimi wiki 3 zinanipea stress, just 3 weeks, hata sipumui.
Oh my goodness. Holy moly. Oleche, you just make me happy.
Holy moly.
Anyway, you make me happy the way you talk. Enye unaniletagia tu vibe hapa. I hope that you get someone who is serious. Sijui kwa nini Kajoi alikuwa ananiambia we haukuwagi serious, Oleche. I'm sorry.
Kwani yeye ni mamangu? Yeye ni mama yangu ananijua.
We Joy, nilikuona ukipita pita, ingia hapa. Ukaniambia akasema hapana, Oleche hakuagi. Maana unajua kwa nini aliniambia hivyo? Hebu nikwambie.
Sijui.
The last live ulikuwa, si kuna Mresh alikuwa anajaribu kuconnect na wewe.
Yeah, tukaenda tukachat. By the way tulidate kitu kama 3 minutes, mimi nikamkosa.
Eh, ulimkosa?
Eh, by the way tulidate for 3 minutes. After hapo kalas.
Unajua kwa nini ulimkosa?
Sijui.
Si alituambia ako Nairobi?
Na ilikuwa ready tufanye mtandaoni.
Si alikwambia ako Nairobi? Unakumbuka akisema ako Nairobi?
Yep. Yep.
Unajua alikuwa Qatar?
Guy.
Yes. Na ndio nilikuwa nilisema ukikuja hapa nakwambia. Nilisema the following day.
Ama okay, cause nilimwambia no, alisema sijui ako Ruiru ama ako wapi, nikamwambia hebu ni pin location nikutumie msee nikubaie, was it, ilikuwa sijui masamosa ama news something. Okay, kuna mali nilikuwa najua kuna samosa pa, so nikamwambia na okay sawa, wacha tuacha tugange yajayo.
Sasa ndio tukaongea hiyo na Joy, nikamuuliza kwa nini Oleche anakutana na watu wanamdanganya? Maana huyo live live.
Nilimwambia anipinie location anitumie then nimbaie, ilikuwa ni kama buffet, it was a buffet to be precise. So after hapo, so hadi wa leo bado sinagojea nipiniwe. Ah, nikaona sijui 3 minutes zimeisha, 4 minutes.
Eh,
Ah, nikajua nilikuwa najidate.
hapana, hapana, actually hata nilimblock. Nilimblock mimi mwenyewe, labda amefungua ka account kengine kenye labda hatuwezi jua ako hapa anafuatilia, but mimi mwenyewe nilimblock Kwa sababu after kujua ya kwamba alitudanganya, alirudi akaniambia yeye Wanjiru, sijui nimeona umeshare ka video kangu nilikuwa naongea hapo, pull it down. Akaleta maneno, akaanza kuniambia unajua mimi singesema ukweli kwa sababu hii mitandao imenionyesha mambo, nikasema ehe, hapa kwa Wanjiru ukuje udanganye. Please,
Kwa hivyo si ni wajinga tunaongeanga ukweli, we are fools.
bye. Bye, nilimwambia bye na nikamblock. Labda amefungua ka account kengine ako hapa, but I'm sorry Mresh. Juu najua labda unafuatilia. I'm sorry. Let me tell you guys what I gonna tell you. Every time you come here, open your camera, tell the truth. Every time nikijua wewe umetudanganya, I'm telling you, you not come back here. You not come back here again kwa live live. Na utakuwa umejiharibia. That's it. Why? Because you tend not to trust what I'm doing. That's one thing. And then ukuje useme maogo, I won't buy that. Ajura nakwambia you are moving too fast Oreche. Usibuy vitu the first 3 minutes. Hata mimi nashangaa, hata ulikuwa ununue nini?
Okay, wacha nijibu on that note.
Eh,
I wanna be direct to the point.
eh,
Nikimwambia anitumie pin, nilikuwa nataka kujua the exact location. Nimejibu.
eh.
Yep.
Okay.
Yep. Hata kaa pin the location ingenicost hata kaa ni 100, at least ningejua. Okay, it's not a big deal.
All right.
Sasa niko na swali na si personal. Kwani ngarutira mbu ici ya gĩthũri gũkũ kwa Wanjiru seriously?
Ah, si hapana, wewe sijui kwa nini unataka ku connect na watu wanakudanganya.
Nimeanza
Hata mi nashangaa. There are people here who are serious. But maybe sijui, I don't know. There are people here who are serious. You need to connect with serious people.
Okay, say less.
Evangelist anasema hi Shiro, aki watu wawashe kucheza na singles na widows. Honestly, I'm here for a serious relationship. Evangelist, hebu rudi hapa ujioke. Mresh, hujakuwa hapa for some time. Kuja haki. Kuja. Eh, unaona kama huyu anakuaga serious lady. This is a serious lady. Ni widow. Eh,
Alafu tuanze kufanya harusi tena.
wewe wachana na watu wa evangelist, si wewe nakuambia.
Oh, sorry, sorry.
Wewe kaa huko kwako. Tafuta mtu wa nini?
Sana sikia evangelist sana nikajua hiyo ni harusi, saa hiyo ni milioni ingine.
Mi sitaki harusi. Hapana, mi sitaki mambo ya harusi.
Oh, okay. Oh, okay.
Evangelist,
Yo,
tusalimie. Akifungua kamera kama wewe uko sawa, fungua kamera.
niko bed.
Uko bed, kwani saa ngapi ya jamani? Kwenu bado ni mchana. Si usiku sana.
Saa 4 na 40.
Eh, saa 4 na 40 si usiku sana. Oreche wako hako.
Eh, mi niko poa Shiro.
Eh,
Mi nilikuwa nataka kusema
sema.
kuna watu wanaingia inbox ya mtu na mtu ni married na anataka nini na ako na wife. Mimi sitaki mtu wa kuniingia inbox na ako na kwake mimi.
Yeah.
Yeah, 'cause hii life ni ya singles and searching. That's the only mistake.
Yeah, mimi mtu ako na kwake, ai aende akiendanga.
Wewe ndio uko in the wrong page, madam. Serious.
Ati una
Imagine huku ni kwa Wamorius na Waresh.
Ah, ah, mtu married.
Kwa nini mtu married aingie kwa inbox ya mtu akisema ako single?
Nini baya?
Hiyo swali sitajibu cause okay, wacha ni behave. Mungu nisaidie ni behave. I promise you I'll be good.
Hivyo tu, mi sina maneno.
Sasa umekataa kufungua kamera, umekataa kufungua kamera ukumbushe watu story yako.
I'm waiting.
Evangelist Nancy. You came once. Mi nawaambiaga mtu akikuja mara ya kwanza, kaa ukikuja, kaa ukikuja kabisa. You never know your day of miracle. Guys, thank you so much John for sharing this live.
Na si amesema hayuko single ama ni story gani tena?
Ah, ah, mimi
Yenye Shiro anasema.
Nani?
Ah, ah, mimi Mimi sijasema si yuko single, nasema mambo ya yani mtu anaingia inbox, anakuinbox na ako married, ako na kwake.
Oh. Nilikuwa nimeshangaa.
I mean that mimi mtu asiniingie na ako married.
Nilikuwa nimeshangaa. Kwanza nilikuwa I'm like, okay, ndũrĩ na ng'ombe cira wa mũnanda wathi gwĩka atĩa? You get it?
Hapana, hivyo ndivyo nilikuwa na mean.
Okay.
All right.
My bad.
Ah, nilikuwa na mean hivyo.
It's Murugi anasema most people judge by looks. Sasa mtu akiniambia nakaa expensive or cheater just by looking at me yaki. All right. Hebu tuone. Vibes and Flavor, karibu sana katika hii live. Ai, kwani yako inapotea na nataka kusoma Vibe and Flavor. Kama hujafuata host, ni follow ili nisome message yako. Ah, hebu nikunywe maji kwanza. Wewe unaingia kwa platform unaanza kuandika na huja follow host. Follow host.
Koi favor, nataka mtu kama wewe Koi.
Kwa yupi?
Hiyo ananiuliza nataka mtu wa type which.
Hmm?
Ananiuliza nataka mtu wa type which. Nataka mtu amejiosha, sina time ya kuosha mtu.
Which unataka mtu kama nani?
Nikuya ananiuliza
Koi. Koi ako wapi? Ako hapa chini ama juu?
kwa comment.
Ai, ai, ai. Hey, ai, ai.
Kama uko na property, you have something apart from bank account, come to me.
Watakuja. You're telling them to come to you. Watakuja, watajaa huko.
How old is Oleche? Oleche is old enough to be a father, not a dad, a father. Nimejibu hiyo. Ulize ingine. Kuna tofauti ya dad na father.
Ati huyu naye ni materialist.
Si mambo na materialistic, no. I mean, Kenya niko nacho nilitafuta nikiwa kivyangu, hata wewe nionyesha kenye uko nacho. What are you gonna bring to my table? Usiniambie sijui utakuja na nyashi. Nope. Bring something
On the table.
right.
Don't just bring Brookside and Nyash.
Exactly.
Si urembo tu. Tunaelewana? Every person ni mrembo, ni urembo na brains.
Kuja na documents kadhaa,
Unafanya kitu. Hmm?
few documents.
Ati Orete aliwa, oh my. Joy umekuja. Joy ameingia. Anaitwa siku hizi Club Fiction. Oreche, Oreche aliu husband material.
Ah, oh, Patricia, hi. Ndio huwezi niuliza hivyo and you know.
Oya wako wai. Hey. Eh? You said you will talk nice, Oreche. Mhm. Huyo ni
Yeah, by the way, siku hizi na behave. We, sitaki kuangushwa we. Kwa sababu ulinishukisha nilijipata kwa mali safi. Yeah, niliaibika.
Ati ulijipata kwa mali safi.
Yeah.
Eh. JM anasema 40 and single and searching from Kenya. Huyo ni JM. Asante sana. Thank you so much. This is WANJIRU-USA Official. Karibuni sana na tuweze kuendelea. Sina masaa hapa, niko na dakika sasa. Si nimekaa hapa 1 hour now down the line. Lakini tunaendelea tu kuboga hapa na kuongea, naendelea kusoma stori za watu. Kama unataka nisome stori yako, follow the host. Kwani iko nini? Hmm? Oreche.
By the story ya Kajoi, okay, yes, niulize.
Oh, oh, story nipandishe Kajoe.
Hapana, hapana we, hatuwezi kaa kwa nini moja pamoja, hatuwezi.
Oh my goodness.
Mtu wake bado wako
Oreche, Oreche, sijui.
ama tulikuwa we are testing the waters?
I have no idea. Muulize hapo, naona unamzungumzia. Uko na bado mtu wako?
Najibu kwa mitambo.
Ajibu hapo tuone ni aje. Oreche, sasa nasikia kule Kenya, eh? Watu kama nyinyi, watu Molio kama wewe, siku hizi nasikia mnaandamwa hivi.
By the way, umeniambia kuna kitu nataka kuniuliza, hebu niulize.
Unatoka kakitu. Kwanza unajua kama wewe sasa wewe si wa 20K.
Usipatiane example na mimi tafadhali.
Wewe una adabu vizuri.
Angalia venye Joy ameandika, angalia. Oleche msee wetu ananyuki kulienda aje? Ati Oleche mtu ni wewe. Hei, kasiume nene. Hai, mtu ananyuki
Ako wapi huyo mtu wa nyuki?
mpaka tukaletewa brother yake sijui alikuwa wa date na ai. Na venye alikuwa anashikashikwa mashavu hapo haidhi. Matuine ni kuelewa.
Oh my. Ate unaosha mtu anachukuliwa. Kuna watu wanaoshwa halafu wanachukuliwa.
Ah, mimi siwezi taka kuosha mtu. Ama mtu akuja sijui tuoshane. Ai, kuja ukiwa msafi, hata mimi ni msafi.
Eh, kabisa. Mm? Eni, mnasikia hivyo? Wewe ujioshe na mwingine ajioshe. It's Murugi anasema Shilo, mimi nataka mtu ako either Europe ama US. It's Murugi ako hapo.
Wewe Murugi uko wapi wewe? Tuanzie hapo. Yeye ako wapi?
Mwenyewe ako wapi?
Exactly.
Ama ako Kenya?
Uko wapi Murugi? Sema kwenye uko.
Joyce uniharibie market wewe Joy. Joy tunaweza date lakini amejiosha kuniliko, so itakuwa competition. Nitahema sana ndio nimfikie.
Hilo nilikwambia shida ya madem ni kukosa kujiamini tu.
Yeah.
Mtu ana kitu na anasema anataka mtu mwenye ako na kitu.
Wow.
Mhm. Yeah,
Utafute pesa kwanza.
ni ukweli. Ili mrai ama mufanye nini?
Eh, ndio mumash.
Match. Muwe type to each other.
Mm.
You can go through my profile.
Si ndio?
Are you for real Murugi? Oleche sema kweli cha ukweli ka Joy. Ni venye tu unakuanga na umejiosha kuniliko, so nitakuwa na hema ndio nikufikie. Hata sitakuwa na zile itakuwa tia maadasho, nitakuwa tu na kuiganithia. Oh, uko Europe? Wow, good for you. Wapi hasa Murugi?
Naona ameweka bendera hapo, sijui ni ya nchi gani.
Ni ya wapi Frank? Ndio najaribu ku
Hiyo ni ya nchi gani Murugi? Hebu nikumbushe. I remember you were here another day. Hiyo bendera ni ya nchi gani?
kajoi cha ukweli. I'm so sorry.
You can go through my profile. Eh, ndio wanasema. Eh, na yeye anafanyaga hairdo for hairdo bookings.
Hilo somi zangu.
Ai, sisomi.
Saisa Amos, hebu andika, mimi nitaisoma. Sasa naangalia comments za Saisa. Haya, andika. Write afresh. I'm gonna read it out. 32K, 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 20 single, Nico England.
Steve Jackie. Jackie yako UK. Hey, Steve Jack.
I'm working in both Serbia and Denmark.
Steve Jack 38 UK.
Oh wow, okay.
Steve Jack, can you please come here as a live guest? We would love, we would love to host you, Steve Jack.
Grado, you are interesting. Hi Winnie, Wawina.
Steve Jack, I'm sending you an invite. Yes, I'm sending you an invite. We can speak English. Me trying to vibe. We can speak English, Steve Jack. We want you just to come.
Yeah, na mimi nitataura, nitakuwa mtauri. Nitakuwa Kalimani, yeah,
Steve Jack, I've sent you an invite. Please join us. Yes, if you're, yes, I have just sent you an invite. This is a very, very, very respectable, very good space.
We, nilipata nini ya Mora? Hey, hey, Kilimramba.
Ati, ati, oh, Yamora.
What happened? Hey, mpaka nilienda tu kwa status yake nikatuma tu ka finest high.
Ah,
Kananijua kabisa. Nikaenda kwa nini yake update zake. Hey, ikabidi tu ni like hiyo status na mauchungu sana.
Oh. You know, it happens, Oreche, just like it happened to you one time.
Hiyo Mora.
Somebody coming out and lying, live, live. That's what happened. But you see, you don't go.
Mora, by the way, Mora kangenikubali tu tunge risk. Serious.
Ay, why you see? Well, have you ever even asked Mora?
Sasa ni venye niliona by the way, unajua kanaenda home this year.
Hmm?
Unajua hivyo?
Finest for a host. I see you want to talk with Oreche. Fi for a host.
Ngoja kwanza na faina chochana na yeye. Ngagwitoka gukwaja. Muciĩ.
Oh, no wonder, no wonder, no wonder, no wonder, no wonder she want to talk to you.
Kamurang'a.
Me, I was still on this gentleman called Steve Jack, 38 UK. You know, I sent you an invite. I'm sending you an invite. I would love to host you here as a live guest. Yes,
Kajoy. Ũkũnjethera makinya ta mahiũ we.
I bet. We don't fear here. All right.
Ngai no wakĩnuma finest serious. Wanjĩta ya magũrũ mana. Sawa. Tũgũcemania. Kuma watonga rĩ.
Guy, hey, finest. Unaitanaga hivyo? Seriously.
Ndĩrakwĩra ta gaki. We, niĩ ndĩkoĩ. But this si mbaya, si karembo kabaya.
Nani?
Niĩ niko oh, he ndawa kameragia ngaa thaa 3 toko nĩkariganĩirwo. Ai,
All right.
Mora, by the way, Mora weekend.
Timora you can.
Tunaweza jaribu na sasa sijui kama ameinvest cause mi Mora kuosha mtu. Ai, siko ubaya ama si maringo but on my side mali nimefika. Leta kitu kwa meza na mimi nilete. Kuja na matumbo, kuja
Mora ni msichana myoung mu hardworking. Mpaka analima miwa kule kijiji kunaitwa nini? Eh, ni mkulima.
miss you.
Analima akiwa kunaitagwa aje?
Miss you Finest, I miss you too.
Saudi. Eh?
King of Udinga.
Na we eh?
Hmm?
Eh, unataka kuongea na Mora?
Ah, Murasa hii ana heels, ngojea kwanza kidonda ipone.
Ah, hanaga Mora hawekagi vitu kwa roho, hapana. Nilimwambia asiweke kitu ya roho.
Ah, ni poa venye tu aliona red flag ya 35K.
Mm.
By the way, hapo nilifurahia sana. Nilikuwa nasikiza kwa umbali
Mm. Ulikuwa unasikiza kwa ubari.
na nikajua kani karembo kako fiti. All the best Mura.
Lakini mtu haezi jua Oreche wewe kama unakuwaga serious. Do you know that?
Sasa, okay. Nichore tattoo kwa forehead, ijiandike serious tattoo ama
Hebu tuchekeni guys. Oh, Libori. Eh, andika hapo. Sema I'm serious.
ah, By the way, ukiwa serious na maisha mtu hauwezi ishi for long.
Eh?
Mi venye nakuanga hata kwa nyumba ama kwa boma, that's my life. Usiwahi kuwa serious sana na maisha. You only live once.
Mm. Mm.
Yeah. Murang'a Finest.
Hebu
Tunasumbuana na wewe. Nitakumute Murang'a Finest. Haya.
anasema nini Murang'a? Please Murang'a, we let's maintain a good language.
Sikuangi serious.
Oh,
I'm like,
Murang'a finest pia nakutaka.
mi venye nakuanga hata kwa social media mpaka home nakuanga hivyo.
Mm.
Si ati ukiingia kwa nyumba ni kama wewe ni kama komanda ameingia, kila mtu sijua na jipee shughuli. No.
Mm.
Mhm.
Watu wanasema ati Oroche you are a joker.
Well and good.
Oleche,
I'm a joker and I'm a father. So niambia nikilisha watoto nilikuwa na joke.
Oleche,
Eh?
Oleche.
Q&A. Hi.
Mambo.
Hi Kajoy.
Hi sweetheart.
Ah. Hauna kazi ya kufanya Kajoy saa hizi please.
Ah,
Si ushuka kidogo alafu utajoin saa zingine please.
sawa, nimesikia. Wacha niteremke.
Yeah, please.
Wacha due respect.
Ndio kukalike kidogo.
Wacha niteremke yake. Shiro, wacha niteremke tu nimpatie time atongoze tongozane kwanza.
Eh? Sawa.
Sitongozi naongea facts. Na usalimiane Nanyuki ukifika.
Mko aje?
Uko fiti Murang'a, uko aje kama mi?
Halo,
Siku mob.
Hi.
mko aje? Guy, nimekumisi, umepotea. Ai.
Wewe ni majukumu.
Hii. Hmm?
Majukumu, majukumu ndio mob, majukumu.
Mm.
Thank you, Lafa
Hata mi niko tu.
Uko za wapi siku hizi?
54, for becoming my number for the whatever fan club.
Ulirudi job?
Hey, aki hawa watu wanatumiaga watu universe.
Eh, mi niko job.
Oh, okay.
TikTok universe, guys.
Oh, okay.
Just like that. Na watu kweli wanajaribu. Eh, eh.
Ati?
Unataka mtu finest? Hauna network finest.
Finest, you want someone?
Si utafute network poa. Una buffer.
Ah, hawakuwagi serious. Sitaki
Wewe uko
Nani
mtu.
serious wewe?
nani hakuwagi serious?
Kenya betho andũ matikoragwo be serious.
Wewe ni wote serious. Unajua wewe hauko serious. Wewe na Oreche mnacheza kidogo.
Hapana. Hapana.
Wacha nikuambie Shiro.
Eh, niambie.
Uhu, wĩkoragwo ũrendete wiki.
Eh?
We. Sitaki kukufa na heart attack mimi.
Gakware.
Ah, ndingĩenda. Oh, he, niĩ ndekĩte ũguo ngagwa kagerio-inĩ ta kau.
Nĩndakũhĩtĩria.
Hebu ongea Kiswahili watu
Ngwĩre
Ah, sio
wakuelewe.
ũhoro wakwa.
Leche.
We, Oreche, hebu nisikie story ya Finest.
Sisemi sisemi Oleche. Nasema
Oh, hey, we ningeshangaa.
Nataka kujua Finest kidogo.
Okay, sawa, I'm sorry. Oleche, behave for the last time.
Wewe Oleche tũtakĩrĩ twandĩti. Oleche nĩ kĩbĩcitĩ kĩaku kutoka no korwo nĩ twandĩte haha tũngĩakĩndĩtire tene o 2020. Si tulijua nayo hiyo ma 20.
Ongea Kiswahili. Eh, ma 2020. Finest. Ongea Kiswahili.
He, mi siwezi taka.
Eh? Unasema huwezi taka kudate?
Ah, hapana.
Eh, unataka kukaa.
Ah, hapana, hapana.
Eh, kwa nini? Umedate mara ngapi ukiachagwa?
Ah, unajua ya TikTok hawakuangi serious. Sitaki. Acha niseme tu sitaki.
Ati ya TikTok haiwakuwagi serious? Wenye wenye wameshai wenye wenye wameshai kudate wewe Finest, mlikuwa mmetoana TikTok?
Hawakuangi. Mtu anakuwa hey, nataka mtu. Hapana, nasema watu hawakuangi serious yani. Ah, siku hizi watu hawana mapenzi.
Kwa hivyo si TikTok. Yaani unataka kusema generally siku hizi watu hawana mapenzi.
Hawana.
Si kwa TikTok, yani
Matuĩkire magaidi, ni magaidi.
yani ni huko nje mna
Generally kila mahali.
Wewe umekuwa kwa relationship mara ngapi, Finest? Na Nyuki Finest. Umekuwa mara ngapi? Eh?
Danganyana niseme ukweli.
Gaka no gaka kau gatire serious. Gaka no mbia. Kare.
Hapa si mama na alipata okay, sipo ku discuss kama hayuko but kuna kitu ili happen ndio apata mtoi so ikaenda hivyo.
Mbona mtu anasema watu ni magaidi wote na hawatu wafanani?
That's it. Na sio watu wa TikTok. You know, you should not generalize that. Watu wanachukuana na
You should not generalize that. There are some people there who are very serious in life.
wanachukuana Yes.
So unapatana mtu asiye serious because we hauko serious, ama unapatana na mtu anakucheza because umemuapproach, amekuja kwako akakuapproach na we uka accept. Lazima uchezwe.
Kabisa.
Na kukimbia. Mkipatana na mtu hapa mnakimbizana haraka haraka kupatana, mnapatana kwani ni moto mnaenda kuzima huko? Si ungojee, ukuwe mpole.
Yeah.
Singleness never, ndũngĩkua nĩ singleness, huwezi kufa juu ya singleness. Kaa maisha yako, tafuta pesa, focus.
Finest. Unless you want to share with us your story.
Mungu atakupea mtu mzuri.
Because it's not about generalizing. Share with us your story. Your story is unique. If you want to share with us your story, that's okay.
Yeah.
But let's not generalize. I don't buy that. Literally, I don't buy.
Sema hivyo mkae kama mna discuss mimi.
Eh? Unasema aje, Finest?
Ah, mi nasema sitaki.
Oh, hutaki?
Mtu ako na msimamo yake, sitaki. Mimi sitaki.
Sawa.
Juu unajua hawako mimi
Eh, na unataka kupanda unataka ulikuwa unataka kupanda hapa usalimie tu Oreche.
unaangaliaga na the few wenye
Yeah? Ama?
Ngwendaga kũgeithia Oreche.
Oh, sawa.
Sawa.
Sawa. That's
Nanyuki, nimefurahia sana.
Nilikuwa nataka kusalimia Orete.
All right.
Thank you.
That's good. You know, this is let me tell you guys, because I come here for some mission, I don't like buying a lot of negative vibe, no matter what. And I'm sorry to say that because no, I'm not sorry. I'm just telling you the truth. Seriously telling you the
You got no apologies on that.
Yeah, I have no apologies on that because I cannot come here just to entertain any negativity on what I am doing. Please accept that. If you come here, you are coming either to talk about connection. If you talk, you are negative about it, this is not really a good platform for you because I will not be doing justice to myself. Hello?
Sure.
Naelewana? Yes. And I must retain that because that's why I come here and I put that face because I am serious. If it didn't work for you, it is not necessarily even from the TikTok. People meet elsewhere and still relationship don't work. Are we together? So this platform is specifically for people who are serious looking for the relationship to come and connect. Are we together? Yes.
Yes, teacher.
So yes, mwalimu. Mi ni mwalimu. Are we together guys?
Yes.
Yes, teacher.
True. I support you.
Yes. So if you bring any negative, this is not. I will not. I won't buy that. I won't buy that. Yes, you either remain here, you agree that you can find your person here, or you just go and connect with other people. Talk about how relationship don't work. Talk about how you don't you are very negative about. Yeah. Aji, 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 yes, Aji, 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 Aji.
People have negativity.
Yes, hiya, let me tell you guys. Let me tell you what you think always you become. And I am one kind of a person I want always to embrace positivity, very optimistic in my thinking because that is what it is. Let me tell you, hata ukiingia kwa ndoa halafu uwe unatembea na watu ambao hawaamini ndoa, watakuwa na kupatia mawaidha ingine na hiyo ndoa yako utatoka. Tunaelewana? We, mimi niko kwa marriage na ni lazima niwaambie it is workable.
What?
Oh yes. Aji, how are you?
Good, habari yenu?
Mzuri sana.
Yes.
Unaendeleaje?
Poa. Leo naona umechemuka, hutaki negativity.
Ah, no, no, no. Let me tell you, everything that I feel is negativity coming like this, I don't buy it.
Mm.
Seriously. I don't. And I don't want because I come here with a very open mind.
Eh.
I come to this platform with a mind telling me people will get things working, you know? So I don't like buying any negativity of any sort.
Mm.
That's not me. Any sasa tuko sawa, unaendeleaje?
Lazima mko aje? Poa, wapi Mamorio? Mamorio wazee.
Mamurio, Mamurio wazee.
Si 30, sio 30. 30, 30, 30, 32, 33, 35. Ah, ah.
Hebu niwapatie story yako. Hebu niwapatie story yako. Mresh Angie ako 42 years old na anataka Morio.
Come again, ako how old? Come again.
Mresh Angie ako 42 years old na anatoka Western Kenya na ako saizi Doha na ako na two teenagers na yeye ni widow. Najua people nani
Aji, ebu mute side yako Aji. Ebu mute on your side.
Aji najua kuna nini.
Please kindly mute.
Yeah, kuna noise.
Sasa anza hiyo story sasa upya.
Aji anatoka Western, yeye ni Mluya, a beautiful Luya, there we go. And then ako na two teenagers, baby daddy alipass, kwa hivyo yeye ni widow na aliniambia hataki more kids.
Pole kwake.
Yes, yeye ako open kwa any tribe apart from Kisii.
Ui.
Alikuwa kwa marriage for 10 years, ilienda hivyo ilienda
Gaki gaki.
na yeye anataka molio wa hiyo miaka 42 and above.
Eni?
Sawa, wajilete.
Either widower, legally divorced, mtu ambaye ni leader, kiongozi, yani mtu atawaambia hivi tunasonga.
Ya itungati in short. Kujeni sasa, ndio huyu mrembo.
It will get the leaders.
Yep.
Yenyewe hii that makes sense. Watu wanasema she looks younger.
By the kako smart.
Yeah, she looks younger and beautiful.
Alafu unaona hairline yake mahali iko constant.
Ate nini?
Hairline kako fiti.
Aji leo utavaibiwa hapo. Huyo anaitwa Oreche.
No, no, naongea tu ukweli. That's the naked truth.
Eh.
She's beautiful. She's
Oh my goodness.
mrembo bila makeup ndio huyo sasa. We, hapa hakuna bills. Alafu kuna mtu anaangalia dental formula yake anaona kitu. I say no more.
Ate kuna mtu anafanya nini?
Naona tena ni humika ni thenya. Ana hum.
Aji, sorry. Ati anasema uko na hii gap. Sijui kama uko na gap ama ni nini anaona. Vile tu anataka kuona. Oh my goodness. Oh, holy moly. Oh my.
So umesema ako Doha.
Eni. Aji, najua mahali background yako leo iko na kelele, najua. Labda uko na watoto nearby.
Ako na brace. Oh, ni braces. Oh, wow. Ajul. Hey, okay, wow. Umemute.
Jiunmute kidogo uongee.
Nimesema ni watoto wanakimbia kimbia huku kwa mall ama earphones zangu either.
Oh, okay.
Oh,
Na hiyo ziko sawa, ni watoi.
okay.
I think watoi.
Wacha wacheze, ni baraka.
Oreche.
Oluchi ndo amenifurahisha. We, first time kumuona. Hakuna maneno.
Mi sijui kufake. Sasa unaniambia nichangamkie agi.
Oleche.
Okay, naweza lakini sasa umesikia yeye hataki mtoto na mimi sasa mimi ni mzee wa watoto.
Astaki.
Oreche anataka
So,
Hapana taka.
mtoto. I can really tell Oreche kabisa kabisa anapenda mtoto. Hata nani?
mi hapa okay, by the way, I'm fired before being hired.
Hata yeah, I can tell that you really love kids and you are ready to get another kid if possible.
Na si moja.
Hey,
Ai, wacha katambe.
oh my goodness.
Yeah.
I can just tell. I can just tell. Juu hata ulisikia katoto kakilialia hapa ukasema huyu katoto. We,
Yeah. Ile miaka ya nzige italipishanishwa tena.
Thank you so much. Karibuni sana, karibuni. This is WANJIRU-USA OFFICIAL, mama yetu, mama yenu, mama connection. Ndiye huyu. Uko hapo wewe. Thank you for those who are in YouTube. Thank you for those who are in TikTok. Karibuni sana.
Angie, mute kiasi please, kindly.
Aji unaweza jimute? Yeah, kwa sababu ya background noise. Yes. Tunaendelea vizuri guys. Tunaendelea vizuri. Kuna mtu nilikuwa nimeona hapo, me one second. King of Udaku. King of Udaku alikuwa amesema apiwe kidogo. Nani mwingine? Hebu tuangalie. Aji, watu wanasema ati you look mlima.
Shiro mambo
Poa sana King of Udaku. How are you?
ya mkoaje Oleche Ev, eh? Ni Evangelist anaita Dagi ni ya comment section.
Kofiti sana mkuu.
Salimikeni guys.
Poa.
Yeah, mi mtetezi wa wanyonge nimekuja hapa tu juu kutetea Shiro. Naona watu ni night,
Ai, sio iliisha. Mi nafikiri unakuja kuziaka kadem.
naona watu ni night wako hapa viewers, so wakienda pale YouTube venye Shiro wako live saa hii wanaweza msaidia sana kugrow account yake ya YouTube. Upite tu na like and comment only, then urudi hapa juu. Shiro huwa anatupea warembo, huwa anapea warembo wanaume. So guys, let us support one another guys. Thank you.
Thank you sir.
Thank you.
Kikombe ya supu. Yeah. Thank you. Kwa hivyo si udaku tu. We enyewe. Congrats.
Oh my. Yes, thank you so much, King of Udaku. Really appreciated. Really, really appreciated. Thank you so much. Thank you for those who have gifted me, guys. Yes, I know nimepewa gani leo. Tulululu, nimepewa kogi, ilikuwa inafanya hivi, mafurubunya, furubunya, furubunya.
Mafurumbanya na wewe si mbunya, mafurumbanya. Ai, unachoma.
Oh, ati inaitwa nini?
Mafurumbanya. Mafurumbanya.
Oh, mafurubanya.
Banya. Eh, si mbunya. Ai.
Oh, mafurubanya. Okay.
By the way, Shiro, bag ni ya nini?
Eh, mtoto ulele mtoto.
Ui, ati ulele mtoto. Ai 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 ai. Ya. Aki unachoma, unaniangusha leo.
Ulele mtoto.
Hapana.
Eh, niambie.
Alele mtoto.
Oh, alele.
Alele mtoto. Haya, hiyo alele mtoto ni nini hasa? Nikuchanue sasa once and for all.
Ah, najua, najua, najua.
Sema, sema.
Ni nini? Ni ile kitu ya kuvuta.
Kai. Woi, Shiro uko na watu wenyu. Thiĩ ũhoe kĩrĩra. Woi, siko ubaya.
Ninajua ni hiyo.
Hapana, si hiyo. For real si hiyo.
Ni nini?
Alele mtoto, alele it's a type of miraa.
Si ndio?
Sasa unasema ya kuvuta, miraa inavutwa.
Oh, ni ya kutafuna. Ah,
Alele mtoto inakuwa ni kama kawa ni mtu wa Murang'a unasikia ati muguka.
ni muguka. Muguka.
Sasa, ashi. Hebu endelea na vitu zako sawa. Umeona hatusikizani hata.
Alele mtoto. Bagi ni ya nini? Alele mtoto.
Alele mtoto ni kama zile uria tuga ture na mururi. So inakuwa kamti na tumajani tuwili ama tutatu. Ni nini wewe?
Okay.
Alele na ni very strong.
Eh,
Hiyo ukikula performance inakuanga okay. Hebu ni behave.
please behave.
Thank you, thank you.
Oh my goodness. Oh my. Guys, eh? Tumecheka yote. Mimi nakucheka tu. Kama wewe uko bado na stress hapa, wewe utakuwa na shida. Utoke hii life kama unasikia uko sawa. Tunaelewana? Hapa ni positive vibe, tunacheka, tuna connect, tunaendelea. Tunaelewana guys? Na kama bado hujapata mtu, endelea kujiongea, endelea kupeana story yako hata kwa comment section ya zile video mimi ushare, acha story yako pale. Na pia nilimwambia mkienda pale YouTube ada post, nimekuwa nikiacha stories pale, nikijua story yako mzuri, I will share it. You may not even know whom I'm talking to, but ukikutilia pale uone vile iko shared, you connect with that story na ungetaka you reach out. Yes, you reach out. Kwanza una comment kwa hiyo unasema hey, interested. Alafu you reach out unasema angalia email address pale YouTube. Tunaelewana? Sasa
Kabisa. Na ukumbuke huyu Finest ni kwani kwa kina ule msee wa Joy. So uanze kuconnect.
Nani?
Huyu Finest, huyu rafiki yangu.
Oh, ni wako kina Joy.
Eh, hapana ni wa ule si ni wa Nanyuki kwa ule msee wa Joy ni nini wewe?
Oh,
Alafu nasikia sawa Joy alioshwa, sawa watu wa Nanyuki keep off in the meantime.
ati Joy alioshwa.
Eh,
Aiya, ndivyo alisema.
eh.
After kulalia kifua ya Ibrahimu alioshwa.
Nakaa kwa nyumba kama fridge.
Aliamua kukuja hapa live kama amelalia kifua ya Ibrahimu. Eh?
Mungu atamuonekania tu.
Oh my. Oh my. Simuwe na Friday njema guys. Wale ambao hata wengine wako Saturday tayari. Mumefika? Hapana, Kenya bado saa 6.
Bado.
Yeah.
Unaenda chama saa hizi?
Bado.
Ama unaenda chama?
Eh? Hapana.
Okay.
Chama. Kai chama. Eh, chama hapa Amerika, guy. Chama.
Sasa unajua kuna kuwa na chama ya watu wawili.
Eh, chama ya watu wawili.
Eh, eh.
Ajuru tuanze chama. Alele mtoto.
Kabisa.
Oh my. Eh, I'm telling you. Anyway, chama tunakuaga nazo hapa na pale, inategemea ni chama ya aina gani. Oreche nilikwambia nasikia wamama Wareche siku hizi hawachezi, wameamua wanaingia kwa chama, wanaelezana, tutaangalia yule Morio ambaye ako na hela. Mtu si wa 20K, mtu wa over 100 and above.
Mnanunua plot pamoja, mnagawana.
I'm telling you.
Mnatuacha na huko sisi tukufia ushago.
Anakuja anakupatia ule upendo yote ile ile unajua. Hiyo
Na Nyuki si unikome kidogo, na Nyuki Finest, please give me a break. Tunaongea vitu serious hapa, na wewe ni uchokozi tu.
Anakuja. Niko na dakika ngapi? Dakika 20 ni mzuri. 20 from now, 20 guys. 20 guys. Hi Bernard Gitau, karibu sana. Hi Theg 17 na kwanza nasoma wale wanajoin wakitoka. Hi Theg 17, karibu sana. Dr. Panado, Dr. Panado, si ukuje leo utusalimie Dr. Panado. Wewe najua
Huyu Angie hatakaa kwa soko for long, trust you me. Huyu hatakaa soko.
Dr. Panado, kuja uongee na sisi wa jameni. Nani anataka aji? Nani mori wa 42 years and above unataka aji?
No, huyu huyu dem. She seems straight.
Oh yeah. She is. She has been in my life.
Ni kama Moraa tu. By the way, wanafanana na Moraa.
This is her third time. We hujakuwa hii wiki sana lakini aliconnect na sisi. Hata kuna mwingine wako na story same similar na Aji Mkikuyu. Alikuwa live ya jana anaitwa Soni. Yes. Yeah, I'm telling you. Wako na similar story. Sijui leo Soni ako wapi. Jana alikuwa. I'm telling you.
Moraa, are you serious, Moraa?
Hao ni watu very straight, wanajua kenye wanataka, wanajiongea, hawaogopi.
By the way, Moraa akanaye mtoi, si ndio?
Nani amesema? Unafikiria? Bora ukuje uambie huyu, ukuje uambie Moreche, uleche stori yako Mora.
Kuna mtoi ama ni
Mimi hata utaki.
hiyo kitu iliniuma sana but
Mora kuja hapa uambie Oreche stori yako.
hapana, wacha tu atulie hapo chini. Achana na yeye.
No, asishinde akijaribu kufikiria. Kuja umwambie story.
Ako na one kid ama ako na
Ah, sasa wacha kufikiria Mora. Salimia Oreche.
sasa Moraa
Hi Oleche.
ni aje?
Wow, vipi vipi?
Mtoi ako how old?
He's preteen.
Sorry, come again?
Preteen.
Preteen nini?
Na niko kwa kelele so msijali.
Sema miaka ya mtoto.
Miaka
Sema miaka
Umese
ya mtoto ni preteen. Okay, November 24th she will be turning twin digits. Oleche, unajua twin digits?
Hebu okay, ako na miaka ngapi? Hebu sema ako na miaka ngapi mtoto?
Ah, ah, si pia wewe huku unatuchanganyanga, hapo unatusumbuanga.
Sana nasikia sijui preteen, sijui protein, si protein ni mandizi ama ni nini?
Oleche, we mwenyewe huko ndo unasumbuanga.
Protein ni madini.
Okay, mtoto wangu akifika November 24 atafika 11 years.
Ah, wow, that's good.
It's called the twin digit. It's called the twin digit.
Oh, saa mimi sijui.
Anafika 11 ama 10 Mola.
11. She's 10 right now.
11.
Okay.
Yeah.
All right.
Wow, happy birthday in advance.
Ah, Oleche.
All right. Ni hivyo uliza
Oleche lakini
Yes.
maswali. Najua background yako Moraa ina kelele.
Oleche nakuanga vibe by the way.
Kelele iko na kelele Moraa.
Yes. Napenda kuwa real.
Niko job na huku tuko na watu almost 15. Huku tuko watu wengi sasa inabidi haki.
Sasa utaongea alafu ujimute.
Sawa, Moraa.
Hey, yes, Oleche.
Hebu mute. Shiro, okay. Sitaki kuongea sana na Moraa 'cause hiyo kitu yake by the way iliniguza place, so sitaki kumchokoza kama bado haja heal.
Rudia.
Sawa.
Then ile okay, mi siwezi date Mora cause Mora ni mtu polite. Mi siwezi kaa na mtu polite. Siwezi.
Unataka mtu wa kichwa kama nani?
Mi yeah, tugongane vichwa, maisha iendelee.
Ni mtu kama huyu anaitwa Finest. Unatakikana uchukue Finest.
Bas. Sasa ni venye tu mi nafanya okay, tunaweza shikanisha lakini hai sasa hii itakuwa worse. Hakuna haja uone sijui ukifungulia TV uone breaking news. Hai make sense.
Sasa wewe itabidi ukae hivyo Oleche.
By the way, nimeona huu dem anajiita Chepto. Aliniambia sijui kwao ni Moro na kuna matope mzuri. Kama nini? Sasa ndio nikafafanua niende nichukue matope ndĩyũmbĩre gakwa.
Thank you so much, Ajul.
Nikasema ni sawa tu.
Sawa. Aki jiubie kaka waki. Vile nakuangalia na kuona, wewe unafaa ujiubie kako.
Oh, bye.
Sawa tu.
Bye bye nani Nancy, nawe pia sweetie.
Kuwe na usiku poa. Eh, bye.
Alright.
Bye.
Sawa sawa. Mora bye. Naenda. Orech.
Sasa hiyo Evangel amekwambia tu, yani ameona ni kama kivuli imekaa hapa kando na wewe. Haidhuru, wenyewe watu ni tofauti.
Bye Oreche, una nini ya kusema? Nazima hii live.
Tupatane next session.
Sawa.
Yeah, I'm just a phone call away. Ajul, shauri yako. Kangekuwa na.
Hebu enda hapo chini mpigane na Ajur. Rudi hapo chini mpigane na Ajur. Let me tell you guys, I am so happy na kujaga kujivibe pia hapa. Mi sitokagi hapa na ma stress. I'm telling you. Kama kuna kitu, guy, oh my, look at that, holy, holy Mary. Now you are destroying me, my friend. Oh. Ah, guy. Asanti Aki. Aki, asanti. Asanti sana Ajur. Mikono yako ipate mingi. Tenirudishe kiasi Shiro. Mora, hey, unataka kusema nini? Na kwanza background yako haki iko na noise, my friend. Napenda wakati unakuja bila nini. Hmm? Shiro unatoa mwanaume juu. It's a taboo. Usijali. Hapa Orech, hapa ni TikTok platform ya Wanjiru. Hapa naweza kukutoa. Naweza kukutoa juu, lakini wakati utapata mreshi wako usikubali mreshi akutoe juu. Hiyo itakuwa tabu, lakini mimi hiyo si tabu. Tunaelewana? Eh? Eric Maina, karibu sana, nifuate. Follow host. Aki Eric anasema tu nipandishe, nipandishe. Unataka nikupandishe Eric? Unajua napenda Morios. Hebu nifuate saa hizi nikupandishe. Useme I have 6 minutes. 6. I'm closing this live in 4:30 here PM. Niende zangu. Leo ni Friday. Niende zangu sasa. Si ndio? Asanteni sana kwa wale ambao wamekimbia pale YouTube wakasubscribe. Ama ni aje? Kama huja subscribe, guys, kimbia YouTube usubscribe. Itakuwa mzuri sana. Sijui nani nimetumia invite sasa. Kama unajua nimekutumia invite na si wewe nilikuwa nitumie, nataka kukaribisha Eric. Eric Maina, karibu sana. Nimekutumia invite Eric. Eric, tuko na dakika 5. Eric, karibu Eric. Na ufungue kamera utuambie unasema up me, up me, up me. Sijui kama umetufuatia saa hizi, kama unajua nini tunaongelelea hapa, kuko aje? Eric, eh? Fungua kamera.
Niko best, niko best, niko best.
Fungua kamera tukuone. Umesema nipandishe hapo, mi nipandishe. Nani mwingine hapa? Eh? Mora, kama hakuna kelele utasema the one thing you wanted to say, but kama background yako bado najua uko job, unafanya kazi. Nani Eric? Mambo vipi?
Yes.
Fungua kamera tukuone.
Poa. Sawa, sawa, minute.
All right. Yeah.
Unajaribu kufungua ama kunaendaje? Kwa sababu masaa ndio inaenda ikidodoma. Te masaa ina dodoma. Nani anajua hiyo Swahili? Dodoma. Ameanguka. Wewe Eric utakuja siku ingine ama ni aje? Eh? Sema kastori yako hapo chini nikisome. Maana sasa umeanguka, sikurudishi. Hi Queen's Love, how are you? Oleche kichwa gumu kama mimi. Tunaletana na Kikuyu na Kizungu with an accent. Wewe. Mara moja moja. Eh? Queen's Love. Ongea na Oreche. Mwambie uko na watoto wawili na uko 27. Eh? Sikupadishi saa hizi, mi nafunga live. Nikipandisha watu nitashida hapa. Saa hizi nimetosheka. Si umeconnect hapo fuatana na Oreche, lakini Oreche nini yake hukua nini? Hukua private. Lahimiville. I see you guys, you need to come another day. I see you wanted to come and co-host with me here. But I am closing my live. I'm closing my live. Yes, so Oreche, mjuane hapo na Queen's Love. Eni, mjuane na Queen's Love. Oreche, kuna video kadhaa nimeshare Queen's Love akiongea, utamuona some short videos za hii wiki ambayo inaisha. Ukiangalia some videos utaona Queen's Love. I've shared Queen's Love hapo akiongea. Kama unataka kumeet Queen's Love live, angalia video zenye nimeshare see this week, utaona mahali Queen's Love anajiongea. Yes, Queen's Love has got such a beautiful articulation ya ulimi. Unaona, yani yako gifted. Tuseme ni ile mtu anazaliwagwa nayo. Sasa nilimwambia wewe, you have to make use of your gift. You cannot just, I mean, she got an articulation. Yani ile ya kuongea, wacha yetu tunajaribu maneno kutoa inakataaga sometimes. Goi, kuna watu unajua wanaongeaga hivi unaona huyo kweli ni voices voicing. Queen's Love ni mmoja and I hope and I look forward Queen's Love. I hope you get to make use of your voice because it's beautiful. Na Mungu akusaidie because I think you can really do good with your voice. Yeah. Yes. Otherwise, muwe na siku njema na usiku mwema, usiku mwanana. Yes. Bye bye guys wa YouTube. Siku ingine. Yes.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Mnaona. Hey,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
bye bye guys. Mnaona mtoto amekuja kuangalia mama.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2,
Hey, don't put your face here. Yeah, no, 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 no.
1, 2.
Bye. No, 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 no. Bye. Yeah. Queen's Love tupatane siku ingine, si ndio? Mresh. Eni. Bye bye guys. Tujaribu kesho eh? Saturday night.